Naam, karibu tena mtazamaji. Visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto katika kaunti ya Kajiado vimeripotiwa kupungua kutoka asilimia 25 hadi asilimia 14. Hali hii ikihusishwa na kampeni ambayo imekuwa ikiendelezwa ya kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuzingatia lishe bora. Wizara ya Afya inasema kwamba japo visa hivyo vimeripotiwa kupungua, ukosefu wa chakula kutokana na ukame bado ni changamoto kuu. Robert Masai anaarifu zaidi kutoka Kajiado.
Kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuzingatia lishe bora katika kaunti ya Kajiado imeanza kuzaa matunda, takwimu za mwaka uliopita zikiashiria kuwa visa vya utapiamlo vimepungua kwa zaidi ya asilimia 10.
As from vitamin A, the last semester we were performing well at 94%. Our exclusive breastfeeding at 82% coverage for the total population, children below 6 months who are doing exclusive breastfeeding. Or for our standing, as Waziri has said, we are at 14%, a reduction from at around 25%, 0.3.
Hata hivyo, changamoto ya ukame ambayo ilishuhudiwa hapa Kajiado ilikosesha familia nyingi chakula na hivyo kutishia hatua zilizokuwa zimepigwa katika kuelimisha jamii kuhusu lishe bora, na sasa juhudi zinazidi kuwekwa kuhakikisha jamii inafuata taratibu za lishe bora.
Unakuta mtoto anapewa meal moja ama lishe moja all through, na tumeona imeaffect sana watoto wetu.
We have launched a Malezi Bora Week together with our healthcare workers, and they are going to go around the sub-county to ensure that we reduce the effects of malnutrition that has been occasioned by one, the effect of drought, two, of course, lack of knowledge and education on matters nutrition. We have agreed that we do a lot of education so that our mothers will know what to give children while at home and even those that are at school.
Na licha ya takwimu hizo kuonekana kuendelea kushuka, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii inaendeleza kampeni hiyo kusambaza ujumbe kwa jamii kuzingatia vyakula vyenye virutubishi ili kupambana na utapiamlo.
Also is to speak about especially the indigenous foods whereby people have run away from them, but those are the ones which are very rich in most of the minerals and vitamins which are required for the growth of the children, and especially when they are between the ages of 0 to 1,000 days.
In matters nutrition that we need to involve our fathers because they are also part of caregivers. So we want to call out to fathers to be present to ensure that our children get the right nutrition.
Kampeni hiyo ilizinduliwa Alhamisi katika hospitali ya Mashuru ambapo kuanzia wiki ijayo maafisa wa afya wanatarajiwa kuzuru nyumba hadi nyumba kuwapa watoto chanjo ya virutubishi na pia kueneza ujumbe wa lishe bora. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Mashuru, Kajiado Mashariki.